Kina mama kutokea eneo la Kajiado ya Kati hii leo wameandamana kulalamikia serikali kuhusu ndovu wanaovamia nyumba zao na kuharibu mali wakitafuta maji ya kunywa. Kina mama hao kutoka vijiji vya Maparasha, Osilalei na Omotoroki wanadai kuwa ndovu wanaorandaranda wameathiri sana masomo ya watoto wao ambao wamelazimika kwenda shuleni wakiwa wamechelewa na kurejea nyumbani mapema ili kuhepa ndovu hao.
Naam, kwa sasa wanaitaka serikali kukomesha uvamizi wa ndovu, la sivyo wachukua hatua mikononi. Ndovu hao wanatoka katika mbuga za Tsavo na Nairobi. Kwa mujibu wa msimamizi mkuu wa mbuga katika shirika la huduma kwa wanyamapori Mutheu Njawaine, ni kwamba malalamishi hayo ni halali na wamo mbioni kutafuta suluhu la kudumu.
Watoto hawasomi, chakula ni shinda. Tukipanda mashamba mandovu anamaliza. Kuna familia zimepungukiwa na wenyewe na ni sababu ya mandovu.
Tukakubaliana na wao hizo ndovu zitatolewa, zitakuwa driven by maybe use of a chopper or any other means that we feel comfortable.